Bro.
Mishe zinasemaje?
Fresh kabisa.
Hivi mtu anakuja hapa Sabasaba sasa hivi Petit katika banda lake, yani kuna nini ambacho atakuja kukipata?
Hapa atakuta ni huduma za kisaluni zote zinafanyika hapa. Tunatengeneza kucha, tunaosha miguu, tunaweka bleach, tunaweka black, tunatengeneza rasta, tunasuka rasta aina zote, misuko ni mbalimbali, tunanyoa vile vile, kuna kinyozi. Kwa hiyo package nzima ya saluni iko hapa ambayo ni Petit Man Rasta Safi ambayo inapatikana Sinza Palestina.
Ah, sasa kuna mtu ambaye anaweza fika, jina lenyewe Petit mwanangu. Sasa inakuwaje kwenye masuala ya mtonyo hapa, si gharama itakuwa kubwa kishenzi?
Amna, wala sio ni gharama ni kubwa nini. Mimi kwa sababu najua mashabiki zangu, najua wananikubali na ndio maana nimeweka bei nafuu kwa msimu wa Sabasaba, na sio ni msimu wa Sabasaba, hata sehemu nyingine yoyote tukiwa ni ofisini kwetu pia bei ni nzuri ambazo ni kila ni Mtanzania anaweza na aka afford.
Mwitikio unakuwaje bro mpaka sasa hivi?
Mwitikio mwingi sana. Mimi jana nimeondoka hapa saa 6 na bado wateja walikuwa wengi sana. Kwa hiyo mimi namshukuru ni Zamaradi kwa hii fursa aliyoitoa, imenifungua mimi macho sana ni kiasi kikubwa, kwa sababu nilikuwa na biashara rasta lakini nilikuwa nisijaanza bado. Kwa hiyo hii imekuwa ni sehemu yangu ni kama ya mfano. Kwa hiyo mfano wenyewe ndo nimeuona hivi balaa. Sasa huko ofisini nitakuwaje mzee? Si nimechanganyikiwa kabisa.
Ni yeye hivi Zamaradi ni wazo lilikuwa la kwake akawacheki au nyinyi ndio mlikuja na wazo mkamwambia bwana tufanye hichi na hichi na hichi?
Na mimi binafsi hii idea yote ya Zamaradi na mimi aliniita, mimi ni mmoja wa waandaaji wa issue. Mimi ni coordinator wa issue. Kwa hiyo Zamaradi aliniita, tukakaa chini tukaongea, yeye ni idea yake mwenyewe. Kwa hiyo mimi nikaipokea vizuri na nikawa ni mmoja wa watu ambao watashiriki hii vizuri, na ndio maana tangia tarehe 1 niko hapa mpaka leo. Yeah.
Bro, ukizungumzia X Entertainment sasa hivi imekuwa kubwa bro. Vipi kuna kitu gani ambacho watu unataka kuwaaminisha Watanzania, management ama management yako na zingine ambazo zipo?
Mimi kuaminisha Tanzania naambia tu akae mkawakula, kuna EP ya Jori, kuna msanii wangu mwingine naye anaachia album. Kwa hiyo ni vitu vizuri na vitafanya vizuri. Kwa hiyo mimi kiupande wangu nawaaminisha watu kwamba waendelee kuisupport X Entertainment kwa sababu ina vitu vizuri vingi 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 sana.
Nimewahi kupiga story na Fat Junior na moja ya kitu ambacho nilikuwa naongea naye akaniambia, da mwanangu Petit na maono marefu sana. Kuna vitu ambavyo alikuwa ananikataza nisivifanye juu ya baadhi ya wasanii, lakini mwisho wa siku vimekuja kunitokea. Hivi tuseme una karama hiyo ama ni nini ambacho unakuwa unakiona kwenye baadhi ya wasanii?
Sisi unajua binadamu wote sisi tuna mapungufu yetu, na ukishajua ni mapungufu ya mtu ina maana ni uweze ni kudeal naye. Faki amenikuta mimi kwenye industry, umeona? Kwa hiyo mimi ndo namfahamisha yeye, naambia hichi kitu sio, hichi kitu ndio. Na alijaribu ni kuto kunisikiliza, nimwambia hichi sio, na akajaribu kufanya, na matokeo yake mwishoni yeye akaona ni madhara yake, na akaniambia kabisa, bwana ulinikataza nisifanye na nimeona madhara yake 1 2 3, nimekuelewa sana. Yeah.
Hivi msanii wa aina gani huwezi kufanya naye kazi?
Msanii kitu cha kwanza heshima, umeona, kusikilizana na kuclick. Unaweza kuwa na msanii lakini hamsikilizani, hamclick, hamuendani, vitu vili tofauti, umeona? Lakini mkiclick, mkisikilizana, heshima, ufanyaji wa kazi ni mzuri, ndio kila kitu hicho.
Ndio kama msanii yupi sasa? Yaani unaweza kunigawa kama list ya kuna watu ambao wakikufuata wakwambia bwana bro tufanye kazi, waambia hapana siwezi kufanya nao kazi.
Siwezi nikasema ni msanii pia siwezi nikufanya naye kazi, alafu ni tabia ni mbaya ni pia ni kumsema mtu kwamba huwezi kufanya naye kazi, umeona?
Ila wapo.
Ila wasanii ambao nisiweze kufanya nao kazi wapo, sio kwamba wapo, lakini siwezi nikawataja kwenye mic hapa, itakuwa ni shy.
Ni msanii yupi ambaye unawish kufanya naye kazi?
Kiupande wangu mimi siwishi, ila mimi napenda tu kazi nzuri. Kwa hiyo mimi sifikirii ni kwamba kuna ni msanii naweza nikasema natamani nifanye naye kazi, umeona? Hamna naye tamani kufanya naye ni kazi. Najua wapo wengi ambao wanatamani pia kazi zangu ambazo mimi nazifanya, umeona? Kwa hiyo mimi nisiishi kufanya ni kazi na msanii wote. Msanii ambaye nitafikiana naye nitafanya naye kazi.
Mishe gani ambayo unakuaga ya msanii akiifanya wakati mpo katika labda location msemo wote anakuwa anakukata sana na unakuwa off mood katika kazi?
Mimi kinachonikata ni sana ni msanii kuchelewa. Yaani kama tuna kitu cha kufanya interview au nini nini, afu yeye anachelewa.
Kama Baraka hivi.
Yaani hicho ndio kitu ambacho mimi kinanikata kwenye maisha yangu. Sipendi kabisa mtu, muda ndio kila kitu. Umeelewa? Yeah.
Nini cha kumalizia kuhusiana na mashabiki na wale wapenzi wa X Entertainment?
Mashabiki zangu mimi naambia nawapenda sana, waendelee kunisupport X Entertainment, Petit Man Rasta Safi. Kuna mengi makubwa mengi sana yanakuja. Umeona? Kwa hiyo wasife moyo, waendelee kuwa tu pamoja na mimi, tupambane, tuelekezane, tufundishane vitu kama hivyo.
Haina noma.
Asante sana.